Habari ya leo mtazamaji, popote pale ambapo unatutazama, natumai hujambo na ni mzima wa afya, lakini pia ukiwa tayari kuweza kufuatilia kipindi chetu cha Jitambue, kipindi ambacho kinakufanya wewe ambao unatutazama hivi sasa kuweza kujitambua katika mambo mbalimbali, hasa tukikusudia suala la afya. Lakini pia unaweza kumsaidia mwenzako akiwa ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako wa taifa moja au mataifa tofauti, kuweza kumsaidia naye pia ajitambue. Kama ilivyo kawaida, mtazamaji, tunazungumza mengi katika masuala ya utafiti, lakini pia katika dawa ya 4A9. Kama ilivyo kawaida, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania TR Msigwa yupo pembeni yangu na tupo tayari kuzungumza. TR Msigwa, bado tuna furaha, lakini pia Watanzania na wanaotazama nje ya Tanzania kupitia televisheni mbalimbali wana imani, lakini pia naweza kusema kwamba wana hamu kuendelea kusikia yale ambayo wewe umeandaa kuweza kuwaambia. Kwa mtazamo wa kawaida katika maisha, kushauriwa ni jambo la muhimu sana. Inategemea na ushauri ambao unapewa na mtu na nani anakupa huo ushauri na ni ushauri wa aina gani kutokana na kile kitu ambacho labda anachokushauri. Lakini ujuaji watu huwa wanauamini sana, na huenda labda ikawa ni sehemu mojawapo ya mtu kuweza kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa sababu ya ujuaji wake tu. Wengine wanaamini fedha ndio kila kitu. Lakini TR Msigwa kama TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania, kama hivyo anavyojinasibu mwenyewe, ushauri una nafasi gani kwako katika mafanikio ya dawa 4A9?
Mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimelelewa kwenye mikono ya watu wazima, akiwemo Mufti Simba na wazee wengine wamenilea vizuri sana kiushauri, na imenisaidia sana kuweza kutuliza jazba, kuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hiyo ushauri ni msingi imara kwa mafanikio niliyoyapata, na nimeweza kuwa na upeo mkubwa wa kuvumilia yale ninayoyaona, ninayoyasikia. Nimekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuvumilia kwa sababu ya ushauri kutoka kwa wazee wangu ambao tumeishi nao vizuri sana kwa wema. Wazee ni wengi, lakini namshukuru sana Mufti Simba, ushauri wake, uvumilivu wake. Nakumbuka nakaa kwake mpaka saa 6 usiku tunazungumza, ananishauri, ananielekeza, ananipa historia ya nyuma iliyopita na changamoto ninazokabiliana nazo. Kwa hiyo nimekuwa imara zaidi baada ya kupata ushauri. Kwa hiyo ushauri ni kitu muhimu sana katika safari ya maisha. Naam.
Asante, lakini bado hebu tusalie hapo katika swala zima la kushauriwa jambo. Watu wenye akili timamu na wenye fikra thabiti na madhubuti zaidi huwa wanachagua namna ya kushauriwa, lakini pia na nani wamshauri, ingawaje pengine mtu anaweza kuja bila kutambua, anakuja kukushauri, unakuja tu kugongea mlango, anakushauri jambo na huwezi kujua kuliko ni yule mtu ambaye labda anakuja una ahadi naye. Lakini wao watu kama hawa kinachoishia kwao ni swala tu la mdomo kusema, lakini hakuna ushauri wa labda wa kukusaidia kitu kingine. Licha tulitoka huko awali tukazungumza kwamba hupendi kusaidiwa na hutegemei huko, kwa sababu kama ulitegemea hivyo usingefika hapa hivi sasa. Lakini katika dawa ya 4A9 mpaka hivi sasa hatua iliyofikia, kuna watu wowote ambao wamekuja wasema kushauri kwamba Dr. Msigwa au TR Msigwa, kuna haja hivi sasa uongeze kitu fulani katika dawa ya 4A9, labda tumeona hivyo, au unatakiwa kupunguza kitu fulani katika dawa ya 4A9 kwa hii ambayo tayari hivi sasa inatambulika zaidi hapa nchini Tanzania na sehemu nyingine, licha kwamba zipo na dawa nyingine lakini hazijawa maarufu zaidi ukilinganisha na dawa hii ya 4A9?
Mimi nafikiri kungekuwa kuna mapungufu kwenye 4A9 tungepokea ushauri huo. Ushauri mkubwa ambao nimeupata sana kutoka Ujerumani, wao wanataka itumike katika utaratibu wa vidonge, iwaondolee watu usumbufu kutumika katika njia ya uji. Kwa hiyo wanalalamika hivyo, lakini hatuwezi kudharau ushauri wa mtu, aidha anakuletea kwa nia njema au kwa nia mbaya. Lakini nakumbuka Mufti aliwahi kuniambia, akaniambia sio kila wito mwema unatakiwa usikilize. Unaweza ukausikiliza na ukakuletea.
Madhara, ukawa una picha nzuri lakini kumbe ndani yake ukawa sio hivyo. Kwa hiyo tunakuwa makini sana kusikiliza, lakini tunakuwa wagumu kutenda, kwa sababu sisi tayari tuna dira yetu, tuna mwongozo wetu. Kwa hiyo tunatizama ushauri unaokuja unakubaliana na mwongozo wetu. Kama unakubaliana tunauchukua, kama hukubaliani tunauhifadhi, uweza huko mbele tunaweza tukautumia. Nakumbuka nilisema kipindi cha nyuma na niseme sasa, ni watu takriban wanne. Nisema mmoja alikuwa Shinyanga, mmoja alikuwa katika taifa la Kiarabu, na mwingine alalamika dawa tunauza ghali, dawa zetu ghali. Lakini mimi nafikiri kuna kumwona daktari $100, kuna kumwona daktari 15,000, kuna kumwona daktari 2,000. Kwa hiyo inategemea na daktari mwenyewe, utaratibu wake na msimamo wake na ufanisi wa kazi yake. Kwa hiyo sisi sasa hivi nadhani hatuna, ndio maana hatuipapatikii serikali au hatupatikii tajiri yote, kwa sababu huko tulipotoka tulikuwa tuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza na mwanzo daima huwa mgumu. Lakini sasa kazi yetu ni moja tu, ni namna gani tunasambaza 4A9 katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hiyo ndio tunalolifanya, kwa sababu vigezo vyote, vipingamizi vyote tumevivuka, tena salama zaidi. Kwa hiyo sina imani, maana ibakia kipengele kimoja tu cha kuisajiliwe rasmi, kwa maana itambulike rasmi na serikali kutokana na utaratibu wao mpya. Lakini yote hayo nafikiri ni madogo kwetu. Makubwa ilikuwa ni kuwathibitishia Watanzania kile unachokisema. Hii ndio ilikuwa jambo kubwa, na kujibu hoja za msingi. Lakini tumeona watu wanaropoka, wana hoja za msingi. Kama hoja ya msingi itatokea, tutajibu. Kwa mfano, tunasema mtu akitumia 4A9 katika kiwango fulani, viral load inashuka, virus wanashuka kiasi fulani. Kwa hiyo mtu mwenye hoja ya msingi atatengeneza hoja hapo. Kwa hiyo tutakaa naye, tutazungumza naye, tutajaribu kulingana hoja yake na hoja yetu. Lakini swala lingine la msingi ambalo lingetushughulisha ni mtu anasema alikuwa na tatizo la sukari, sukari yake ilikuwa inapanda kiwango fulani, alikuwa na matatizo ya ukosefu wa nguvu za familia kwa sababu ya sukari, alikuwa na mtazamo hafifu kwa sababu ya sukari, alikuwa akitembea anachoka kwa sababu ya sukari, alikuwa hawezi kufanya mambo mengi kwa sababu ya sukari, miguu ilikuwa inawaka moto kwa sababu ya sukari. Sasa ametumia 4A9, asilimia 30 au 40 amefanikiwa, asilimia nyingine ya kufanikiwa. Huyu atatusaidia kuweza kukaa naye, kushauriana naye, tuone nini tunafanya ili aweze kufikia katika mafanikio. Kwa hiyo natoa wito kwa wale watu ambao hawajafikia kwenye mafanikio, kama wapo, lazima tukutane nao tu. Tukutane nao ili tuweze kuzungumza nao, tuone tuna kipi kingine cha ziada cha kufanya kama tutalazimika kufanya hivyo, ili tuendelee kuwa tunaweza tukamsaidia na yeye anaweza akanufaika kwa kile tulichomsaidia, kuliko kukaa nje ya mstari na kuanza kuzungumza vitu ambavyo havipo. Msigo anapatikana tu. Kwa mfano, mtu mmoja pale Ifakara aliwahi kusema, Diwani Salum Sika, ambao ukitazama kwenye mtandao utamuona, alisema mtu mwenye kutafuta tiba ni yule mwenye kwenda kununua dawa kwa sababu ya imani yake na akatumia dawa ile, na kama haikumsaidia atamtafuta mwenye dawa ile kumueleza nini afanye baada ya pale. Sasa huyu anakuwa anatafuta tiba na anaweza akafanikiwa zaidi, lakini kwa mtu mwingine anakuwa atafuti tiba, anakuwa na mambo yake tu kutokana na kazi zingine zinazofanywa na watu. Na unajua madawa haya sasa hivi yamekuwa ni mengi sana, wataalamu wamekuwa wengi sana. Kwa hili nalo ni changamoto. Tunajaribu kuleta mapinduzi ya kiafya kupitia 4A9, inatusaidia kubadilisha mtazamo wa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Tanzania imekuwa ni soko la dawa kutoka nje ya Tanzania kuja Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi tunafanya mapinduzi ya kifikra, kuonesha namna gani watu wananufaika kwa 4A9. Sasa maana yake waache kutumia dawa zinazotoka nje, waendelee kunufaika na dawa zinazotoka ndani ya taifa lao. Kwa hiyo huu ni wajibu wa Tanzania, lakini kwa sababu Watanzania wameamini akila korosho ya South Africa ni bora zaidi kuliko korosho ya ndugu yangu wa Mtwara, ili nalo ni tatizo. Lakini tunavyoelimisha na 4A9 inavyotusaidia watu wananufaika, hii nayo inakuwa kazi yetu sio kubwa zaidi.
Lakini nje vile vile inawapa picha watafiti au wataalamu wanaotengeneza madawa nje, wanaona kumbe kuna kitu kingine kina nguvu zaidi ya kitu chetu. Kwa hiyo hawalali sasa, wanaamka na wao wanatafakari nini cha kufanya. Kwa hiyo 4A9 imekuwa ni chachu ya mafanikio na mabadiliko ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Msigwa, kikombe cha babu kiliwapa watu shida sana, na wengine hata kufikiria hivi sasa hawataki kufikiria kwa sababu ya kikombe cha babu kilichowafanyia. Na naona ulisema kwamba alipata taarifa pengine kama aliongea na Mwenyezi Mungu, kiasi ambacho kwamba kidogo kimeleta shida kwa Tanzania kwa ujumla, lakini pia na watu mbalimbali. Wana mitindo ya watu kuweza kujitangaza ili kujua namna gani anapata mafanikio. Na dunia sasa matangazo ndio kila kitu katika kazi, kwa sababu si kwamba tu unatengeneza dawa ya 4A9 au unafanya utafiti ili kuwapa watu tu msaada pasi na wewe pia mwenyewe kujifaidisha na kitu chochote. Bila shaka kuna haja fulani. Watu hawawezi kuwa na wasiwasi tena TR Msigwa katika hali hii ya kikombe cha babu na TR Msigwa kurudi hivi sasa, maana wakasema ndo yale yale, inawezekana wametofautiana namna ya kusema tu au ya kupanga.
Ni kweli hatuwezi kuzuia mtazamo wa mtu, na nafikiri nitakuwa nafanya makosa kama nitakuwa namsemea babu, lakini nachoweza kusema kikombe kile kimetupa picha uelewa wa Tanzania ni wa kiasi gani na uelewa wa dunia uko kiasi gani. Mimi namshukuru kwa hilo kwa upande wangu, kwa sababu ametuonesha namna gani viongozi wa Tanzania uelewa wao ulikuwa uko kiasi gani na uelewa wa raia ulikuwa kiasi gani, kwa sababu tulikuwa tuna maswali ya msingi ya kujiuliza. Swali la kwanza kujiuliza, wakati nakwenda kunywa kikombe nilikuwa na tatizo kiasi gani, na kikombe kile ninachokunywa kitaondoa tatizo kwa kiwango gani? Lakini tulikuwa tuna maswali ya kumuuliza babu, mimi labda na sukari, sukari yangu ni ya kurithi, sukari yangu si ya utapiamlo, sukari yangu si ya infection, ni ya kurithi. Mungu anaizungumziaje sukari ya kurithi, na ni vikombe vingapi itatatua tatizo la sukari ya kurithi? Sasa tumeona huenda labda kwa ule uwezo wa Mungu na babu hakuwa makini kwa kumuuliza zaidi muhusika, lakini vile vile udhaifu nilioona kwa Watanzania, hawakuweza kuwa na tathmini kabla hawajala kikombe hichi walikuwa na hali gani. Kwa mfano, mama huyu alioshindikana, aliotakiwa kufanyiwa operation kwa nyuma mgongo kutoa maji, alipelekwa kwa babu, lakini aliporudi hali ikawa mbaya zaidi, ndio maana akaingizwa hospitali na madaktari wakasema lazima afanyiwe operation ili aweze kutoa yale maji kwenye mapafu ili aendelee kuwa salama. Kwa hiyo yeye aliibuka na ule mwitikio ule mkubwa, akaona bora aende kule, lakini na kufanikiwa. Lakini ukisema TR Msigwa na kumfananisha na babu, nafikiri utakuwa umeghafilika zaidi, maana sisi tuna kila sababu ya kusema tumejifunza takriban miaka zaidi ya 10 na kitu, na tumeeleza njia tulizotumia na tumeweza kujibu maswali kwa muda mrefu na kujibu hoja ndefu kwa wahusika, na dawa yetu ina kiwango, kwa mtu wa sukari atumie kiwango gani, mtu wa virusi atumie kiasi gani, na kwa miezi mingapi na kwa wiki ngapi na kwa kipimo kipi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Alafu mi nafikiri nimefanikiwa, lazima niseme nimefanikiwa kwa sababu waliotumia 4A9 asilimia 99 wamefanikiwa. Sasa ndio maana dawa ya 4A9 kila siku inazidi kutangaa sehemu mbalimbali, watu wanaiagiza na wanatumia. Kwa ni tofauti kubwa sana. Sina sababu ya kujenga hofu wala kuwa na mashaka kwa sababu kuna mtu alifeli na sisi tufeli. Kuna mtu alifeli atafananishwa na mimi nilofeli, nafikiri si sahihi.
Na mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, tuende mapumziko kwa muda mfupi, na baada ya hapo tutarejea tena kwa hatua yetu ya pili ambayo ndio ya mwisho kama ilivyo kawaida ama ada yetu ya kipindi hiki. Nakusihi usiondoke, endelea kuwa nasi.
Karibu tena mtazamaji wa kipindi cha Jitambue. Kama ilivyo kawaida, kipindi ambacho kinakupa nafasi nzuri sana ya kuweza kujitambua wewe, lakini pia na kuweza kumsaidia mwenzako kuweza kujitambua kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Ni awamu yetu ya pili kwa kipindi chetu cha Jitambue mara baada ya kuweza kukamilisha awamu ya kwanza. TR Msigwa tunakamilisha utaratibu wetu huu wa mazungumzo kwa awamu ya pili. Dawa ya 4A9 ni kwa ajili ya binadamu tu na si kwa ajili ya kiumbe chingine yoyote. Lakini sisi tunatofautiana umri, tunatofautiana hali ya kiafya. Dawa ya 4A9 ina utaratibu pia wa kutumika vile vile katika swala zima la kupata matibabu licha ya watu wazima, lakini kila mtu atakunywa hii dawa au atakula hii dawa kwa mujibu wa matatizo yake na kiwango chake cha matatizo. Lakini mtoto wa umri wa miaka 5 na kuja chini na mtu mzima wa miaka 18 na kwenda juu, labda na maradhi ambayo wakiugua hawa watu wawili unaweza kufanana namna ya kutumia dawa ya 4A9.
Mimi nafikiri ukienda kwenye YouTube utaona watoto mbalimbali ambao wamenufaika baada ya kutumia 4A9. Msingi wa swali lako ni kuonesha matumizi ya dawa kwa mtu mwenye umri kutoka labda miezi 6 mpaka miaka 3 au miaka 3 mpaka miaka 8 au miaka 20 au zaidi kuendelea, kutoka kwenye umri wa miaka 40 kwenda miaka 70. Cha msingi tunakuwa na mawasiliano kwenye dawa pale, na hata vipindi hivi ambavyo vinaruka tutaweka mawasiliano ya namba moja ya Tanzania na moja ya nchi ya Kiarabu ili kuweza kupata mawasiliano na wanaoagiza dawa hizo, ili tuwe na maelekezo namna gani atumie kama hakuelewa ufafanuzi uliokuwa kwenye karatasi ya matumizi ya dawa. Kubwa kwetu sasa ni kuhamisha kuyapeleka katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Waingereza ili walio wengi wanaotumia lugha hizo waweze kujua usahihi wa kutumia dawa ya 4A9. Nafikiri hili ndio jambo zuri zaidi. Kwa hiyo nimelijibu kwa upana wake. Kuna viwango vya matumizi. Mtoto mdogo na kiwango chake, mtu mzima na kiwango chake, kijana na kiwango chake, na utaratibu wa kunywa maji vile vile una viwango vyao katika rika zote hizi tatu ambazo tunakumbana nazo.
Kama sijakosea, TR Msigwa, wa dawa ya 4A9 una taratibu zake na sheria. Kama sikosei, kiwango cha kunywa maji kama lita 1 hivi, na kama una uwezo hapo basi unaweza ukaongeza. Lakini umri huu ambao anapaswa mtu kunywa maji lita 1, wengine wanashindwa kutumia hiyo maji hayo lita 1, au pengine wana uwezo wa kunywa maji glasi 2 au 1. Ina maana hawatafanikiwa hawa katika matibabu.
Inategemea, sote tunawaambia kwa mtu ukiwa na moyo, ukiwa unasumbuliwa na maji, kuna maji mengi mwilini, huwezi kunywa maji mengi mwilini. Kwa hiyo maelezo ya mgonjwa yanatusaidia kumwelekeza nini afanye ili afikie kwenye mafanikio. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza ni vizuri kuwa na mawasiliano na moja kwa moja na TR Msigwa ili kuweza kuona namna gani unaweza ukafanikiwa. Kutokana na tatizo tu la kiafya unayokabili, hutakiwi kunywa maji mengi. Kwa hiyo unapokunywa maji mengi unazidisha tatizo baada ya kulitatua tatizo. Kwa hiyo mwili una asilimia takriban 60 na kitu hivi ni maji, lakini kila kitu kina kiwango chake. Kwa hiyo tunachoweza kusema msingi wake ni wewe kuwasiliana na sisi tuone nini tunakushauri ili kutumia maji na kwa kiasi gani na wakati gani, ili uweze kufurahia afya njema ambayo unaweza kupata baada ya kutumia dawa ya 4A9.
Ni ugonjwa upi hasa zaidi watu wamefanikiwa zaidi?
Kwa kweli ukisema zaidi sijaelewa mantiki yake nini, lakini labda niseme tu watu wenye matatizo ya kinga, watu wenye matatizo mbalimbali wamefanikiwa, kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa na moyo wamefanikiwa. Watu wanasumbuliwa na sukari, sukari imerudi katika kiwango kile ambacho kinachoridhisha, kinga zimeongezeka, kilo zimeongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda sasa kuna utaratibu wa kuona ni namna gani lile kongosho linarudi katika uasilia wake. Na hapa kuna mvutano wa uelewa, wengine wanasema kongosho likishafeli limefeli. Ni mtazamo wao na hatuwezi kuubisha, lakini sisi sasa hivi mtu akishatumia 4A9 sukari ikawa katika hali ya kawaida, kilo zake zikarudi, nguvu yake ikarudi, tunakwenda sasa kuona ni namna gani kongosho litarudi kufanya kazi kama wakati ule sasa Alikuwa haliwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kila siku tunajaribu kuona namna gani tunaweza tukapanua wigo zaidi. Na ukienda kwenye YouTube kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mkorogo. Madaktari waliamua kwa moyo mmoja wakate mguu wake kwa sababu ulikuwa unamiminika mithili ya usaha na unatoa harufu kali kwa sababu ya kuchoma na mwiba ya mgazi. Na ukienda kwenye YouTube ukimtafuta mzee huyu utamuona. Alinipigia simu akiwa kitandani, akanambia hali yangu ni mbaya na sasa hivi madaktari wanataka wakate mguu wangu. Kwa hiyo mimi na imani na wewe unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo unaniambia nini Msigwa? Nikamwambia tumia 4A9 alafu nitakuelekeza nini cha kufanya ndani ya 4A9. Kwa hiyo alikuwa anatumia 4A9 kwa njia mbili. Njia ya kwanza akitumia kwenye uji, lakini njia ya pili akitumia kwenye maji. Kwa hiyo ule mguu umekauka na mguu wa pili ulikuwa umeambukizwa nao umekauka. Akaniambia Msigwa, sasa hivi natembea na ninafagia nyumbani kwangu, na kitu kilikuwa hakiwezekani. Na madaktari waliosaini kukata mguu akashangaa, ile ngozi imerudi. Sikuamini, ilibidi niwashe gari kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Chita. Nikamkuta kweli asubuhi nyumbani kwake anafagia, akatukaribisha na akasema niko radhi nitoe ushuhuda huu. Tukamrekodi na kamera na ushuhuda huu tumepandisha kwenye YouTube. Sasa kubana fikra ni jambo moja baya sana. Kuimba tu kitu hakiwezekani hakiwezekani ni uchache, ni umaskini wa fikra, si jambo zuri. Leo watu wanabuni mbinu nyingi sana, hata ndege ili namna gani isiripuki kutokana na teknolojia inavyokuwa. Wewe huwezi kubana fikra zako kusema vitu vingine haviwezekani. Nafikiri ni jambo baya sana. Sisi tunaamini tunafanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri, na tunaomba watu wafanye tafiti ili kutengeneza hoja madhubuti kuliko kuropoka tu bila sababu.
Uriwa hawapaswi kuacha. Lakini je, dawa ya 4A9 ukaamua sasa nataka kutumia dawa ya 4A9, napaswa niache hii kutumia dawa nyingine kama hii Glucored Forte au hakuna tatizo kama nitakuwa nachanganya nakula dawa ya Glucored Forte kama ya kisukari au dawa nyingine, wakati huo natumia dawa ya 4A9?
Ni kila mwanadamu na akili timamu yuko huru kuamua kile anachokiona yeye ni sahihi akaamua kufanya. Kuna wengine wameambiwa ugonjwa fulani hauna dawa na yeye anaimba hauna dawa, lakini kuthibitisha au kutafuta ni jambo muhimu. Sisi hatumlazimishi mtu aache dawa fulani au atumie dawa fulani. Sisi tunampa mtu muda aangalie kama ana akili timamu, ajaribu kutumia muda kwa muda wetu tunampangia. Akiona amepata mafanikio, nafikiri atakuwa huru kuamua kuendelea au kutoendelea na dawa yetu. Na hatukatai kabisa mtu kuacha dawa yake au kuendelea kutumia dawa yake, ila sisi tumesema watu wengi wanaoathirika na dawa za kimagharibi jawabu lake ni kutumia 4A9 kwa sababu inaondoa sumu katika damu. Na hiyo tumeona watu wengi walikuwa wameathirika na fungus, wameathirika na dawa hizo, miguu inakuwa kama vile kanyaga koko la tende, kama vile anataka kutoboa ngozi yake, lakini afya yake imeimarika na anaendelea kutumia 4A9. Leo Zanzibar pale sasa inavuka Morogoro kwa sababu zaidi ya watu 1000 kila siku wanaongezeka kwa sababu ya mafanikio wanayoyapata. Kwa hiyo mtu mzima anaachiwa uhuru wake mwenyewe ili aweze kuona nini cha kufanya. Kama ataamini aendelee kutumia dawa vizuri. Sisi hatunampa mtu uhuru atumie au asitumie, hatumshauri kwa sababu unaweza ukamshauri baadaye ukamwambia da, niliacha dawa fulani ndio maana nikawa hivi, lakini hawezi kujua madhara aliyopata kwa dawa hiyo, hilo nalo haliangalii. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa ambalo tunaliona, ndio maana tumekaa kimya. Sisi tunawapa watu dawa na tunasema tusio na maneno mengi, dawa yenyewe itamjibu yule mtu kutokana na kazi inayofanya katika mwili wake.
TR Msigwa, watu wa kilimo wanatafuta siku zote mbolea nzuri ili kuweza kupata mazao mazuri, kiasi ambacho pia huenda wakatafuta pia dawa ya kuweza kuua wadudu ambao wanaharibu mazao. Dawa ya 4A9 imekuwa ikitengenezewa swali la kwamba je, dawa ya 4A9 inakwenda kumaliza tatizo ambalo lipo na baadaye huenda tatizo likarudi tena, au 4A9 inakwenda kutibu tatizo ambalo liliopo hivi sasa na baadaye inatengeneza kinga ambayo haliwezi kurudi tena swala tatizo hilo ambalo mtu aliwahi kuugua. Usahihi wake upo wapi katika mawazo haya ya aina mbili ya watu tofauti?
Ni wakati napita katika vijiji vya Ulanga Mahenge, kuna kijiji kimoja nilipita, nilikutana na wazee na mtu mmoja alikuwa anahudumiwa na mama yake Kwa hali ngumu ya kufa kuanzia kwenye kiuno kwenda chini, alikuwa hawezi kukaa chooni, na huyu naye alitoa ushuhuda, upo kwenye YouTube. Huyu mtu alikuwa hawezi kujiweza kwa lolote, lakini alitumia nusu dozi kutokana na hali ya dozi 1.5. Baada ya miaka 4 nimeenda kumkuta analima na nimetembea kwenye shamba lake. Analima, ni kijana, analima kwa mkono wake heka 3 bila kutafuta msaidizi wa shamba lake. Sasa angalia gharama ya dozi 1.5 na kukaa miaka 3 bila kusumbuliwa na kitu chochote. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kusema kwa sababu sasa tumeshafunga masuala ya kukusanya ushuhuda, lakini tunaamini ukitumia 49 kwa utaratibu ule unaopangiwa na TR Msigwa unaweza kukaa zaidi ya miaka 4 5 bila kutetereka kiafya na tatizo lilikuwa linakusumbua hapo awali. Kwa hiyo hiyo moja ambayo tunamshukuru Mungu, dawa ina nguvu kiasi hicho, na uborefu, yani kuiboresha zaidi imetusaidia sasa kuwa tuna mteremko zaidi kuliko mwanzo, na kazi kubwa iliyobakia ni kuelimisha tu jamii namna gani watumie kwa ufanisi. Kwa mfano leo tu asubuhi nilikuwa napigiwa simu, tumemwandikia mtu atumie maji saa 12, dawa atumie saa 2, yeye akawa anatumia dawa saa 12, maji anatumia saa 2 usiku, na mafanikio yake hayakuja vile alipotaka. Kwa hiyo hili nalo ndio changamoto tuliokuwa nayo, lakini haina nguvu kwa sababu ni kutokuwa makini na kutofuata maelezo kwa kina. Kwa hiyo changamoto yetu na kazi iliyokuwepo sasa kwetu ni kuelimisha matumizi sahihi ya dawa ili waweze kufanikiwa. Naam.
Nikushukuru sana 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 kwa kuweza kufuatilia vizuri kipindi hiki, na matumaini yangu na fikra zangu kwamba umeelimika, lakini pia umehamasika vile vile kuweza kubadilika wewe, lakini vile vile na kujitambua. Pia umepata sasa njia ya kuweza kumhamasisha ndugu yako, lakini pia urafiki naye kujitambua katika hali moja au hali nyingine. Mimi nikusihi tu mtazamaji ambaye unatuangalia, usikose kufuatilia vipindi hivi ambavyo bila shaka vitakuwa vinakufaidisha wewe na watu wengine.